Soma 20.
Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, katika damu yangu.
Aha. Ndio. Akisemaje? Katika damu ya nani? Kwa hivyo hapa kuna mkate unasimamia mwili wa Yesu na kuna divai inasimamia damu ya Yesu. Lazima watu wale mkate na wanywe divai, na ndio inaitwa Pasaka, sio kondoo. Hiyo ni ya Wayahudi bwana.
Amen.
Sasa tunaingia wale ambao wanakataa kula na kunywa, watakuwa kuni za jikoni ama watahurumiwa? 6:53 Yohana. Wewe cheka tu.
6:53 Yohana
Unaona mpaka wanaulizana, haya nikana kwamba hawa watu ni kama kwamba leo wabaya si.
inasema,
Alafu wanadanganya hata tulikibia maswali. Wacha niwaambie, kama nyinyi vidume kweli, kujeni hapa saa 8 ndio mtajua hamjui. Kujeni hapa saa 8 kama nyinyi Waislamu mna walimu, waleteni hapa saa 8 muone kama nyote hamtabatizwa. Soma hiyo.
nami Yohana 6 aya 6 ngapi?
Ndio. 6:53 Yohana.
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu
Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwana wake mwana wa Adamu
na kuinywa damu yake,
na kuinywea damu yake
hamna uzima wa milele.
hamuna nini?
Uzima wa milele,
Kwa hivyo wale wasiokula mwili wa Yesu na wakanywa damu ya Yesu hawana nini?
uzima wa milele.
Tumuulize Yesu, utakapokuja hawa watu wote walikataa kula Pasaka, utawafanyaje? 25:41 Mathayo.
25:41 na Biblia Takatifu inasema 25:41 Mathayo anasema,
Sikia mapito. Chukua kalamu andika. Ndio. Inasemaje? Anzia 25:31 kwanza.
hapa atakapokuja mwana wa Adamu
Hata atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake,
katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye,
na atakuja na malaika wote watakatifu pamoja naye.
ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote yatakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Ndio. Atabagua kondoo na mbuzi.
Ataweka kondoo mkono wake wa kuume
Kondoo mkono wa kuu na mbuzi.
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Subiri. Hapa Yesu anabagua kondoo walikubali Pasaka, mbuzi walikataa, na mbuzi wako mkono wa kushoto. Tumuulize Yesu, utawafanyia nini? Teremka 41 hapo hapo.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele.
Ndio. Mwende wapi? Kwa hivyo watu ambao walikataa Pasaka, Yesu amesema hawana uzi na amewaweka mkono wa kushoto, wanaenda wapi?
Hawana uzima wa milele. Wa kushoto, moto wa milele.
Tumuulize Mtume Muhammad. Mtume Muhammad, inawezekana ni Waislamu? Chukulia hiyo Qur'ani, tafsiri ya Mayunga, ukurasa wa 533.
Qur'ani ya Mayunga 500
Hapa kuja pita, usije ukazuia teo. Unajua kuna vitatoa vitabu.
na 323
Kama kuna watu wanagojeaga hoja ya vitabu ni sisi. Yaani vitabu ndio chakula yetu mchana na usiku. Twende.
anasema Mtume, wataleta watu katika umma wangu
Ndio. Mtume Muhammad anasema sasa wataletwa watu katika umma wangu siku ya Kiyama kupelekwa
siku ya Kiyama, nao watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto motoni, motoni.
wapi? Ati nani anasema?
Mtume
Muhammad, inna lillahi.
wa inna lillahi rajiun.
Alafu tunauliza sasa Mtume, kwa sababu hawa watu walikataa Pasaka na Yesu amewaweka mkono wa kushoto na mtume akakubali, ni hivyo, hao ni Waislamu. Tuulize, watajulikanaje? 55:41 Qur'an.
55 55:41 Qur'ani anasema 55:41, nishafika mwalimu.
41 Qur'an. Ndio. Inasemaje?
Watajulikana waovu kwa alama zao,
Nani? Kwa nani wako na alama hapa kati ya Waislamu na Wakristo hapa? Nani wako na alama? Watajulikana waovu kwa alama za wapelekwa wapi?
kwa alama zao motoni.
Kwa hivyo ni kukataa tu Pasaka, ndio unaona mpaka mko na alama. Ni hivyo. Sasa tunarudi tena tunauliza Yesu, hao Wakristo ambao wanakula mwili na wanakunywa damu yako umewaahidia nini? Waraka wa kwanza wa Yohana 5 22:25.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:25.
2:25 inasemaje?
Na Biblia Takatifu inasema 2:25, waraka wa kwanza wa Yohana.
Ndio. Inasemaje?
Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yaani uzima wa milele.
Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia. Uzima wa nini?
Wa milele.
Waliokunywa damu na kula mwili wa Yesu wameahidiwa nini?
Uzima wa milele.
Kama wewe uko hapa, wewe ni Muislamu na hawa watu wanakudanganya, fanya uamuzi, toka msikitini bio, kama vile huyu alifanya na huyu anaitwa Yohana Omari, walitoka mchana asubuhi ikiwaka. Sasa na nyinyi tokeni, hawa watu wanawadanganyeni, na ndio mnaona wanakaa msikitini, hawezi kuja hapa mapema. Wakija kusema hey, wale watu wanauoga. Kama tunauoga kujeni mapema, ieleweke. Oh, hawa watu wana vitabu vingi. Sasa ili watu wajulikane ni wasomi, wanakuwa na kitabu moja.
Mungu.
Hey. Msikuje mkafanyafanya na hawa watu namna hii hawa. Mwalimu wangu, tunaangalia hawa watu ambao wanakubali kitu kinaitwa Pasaka, ambaye Pasaka wao ni nani?
Naam. Yesu.
Ni Yesu Kristo. 14:1 Yohana.
14:1 Yohana.
Ndio.
Na Biblia Takatifu inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, mnamwamini na mimi.
Hey. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia.
kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ndio.
Basi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Hey. Ili nanyi. Kwa sababu gani?
Dakika 5 zako unazo, tamba mwalimu.
Dakika 5 zinatosha kumbatiza huyo mwenyekiti mumekaa naye hapo, ikawa mgumu kama mawe. Sasa tunaingia, tunauliza sasa, kwa sababu Yesu wewe mwenyewe ulitolewa, tutakuwa tunakukumbuka kwa njia gani? Wakorintho wa kwanza 11:23 hadi 26.
Wakorintho wa kwanza 11:23 anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate,
Hey. Ndio. Safi. Ndio. Alitolewa, alitoa mkate.
naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu wa Yesu
Ndio. Huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Ati kwa ukumbusho wa nani? Kwa hivyo tukitaka kumkumbuka Yesu, tunakunywa na tunakula. Inamaanisha tunakula mwili wake na nini?
na damu yake.
Utasikia watu wakisema ni mwili, ni kama tunakula nyama yake. Mkate ule unasimamia mwili na ile divai inasimamia damu.
Na vivi hivi, baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu,
Ndio. Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
fanyeni hivi, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Ati kila mnywapo. Sasa hii ya Yesu ambaye Yesu ndiye Pasaka haikuliwi mwezi, siku ya 14 mwezi wa Abibu ama Nisani. Hii ni kila mnywapo, haina siku. Lakini ya Wayahudi ilikuwa mwezi wa kwanza waliotoka Misri, unaitwa Abibu ama Nisani. Kwa Kiebrania ndiyo kalenda yao inasema. Ya Kirumi ni mwezi wa 3 na wa 4. Lakini nimeona hapa kuna mwanafunzi ambaye hajui ngo. Nitakurudisha kijana kukuthomithia wega tondũ ndĩrona nĩgũte. Sasa tunauliza, wakati Pasaka hii watu wanapofanya, Yesu anasemaje? 11:29 Mathayo.
11 Mathayo.
Ndio.
Na 11:29 Mathayo anasema,
Hey.
jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Jitieni nira yangu. Kwa hivyo Yesu tunajifunza kwake. Yesu kabla ya kula Pasaka tunafaa kufanya nini? Yohana 13 anzia 1. Tunajifundisha kwa Yesu sasa.
3:1 Yohana.
Ndio.
Na Biblia Takatifu inasema,
Na ninarudia tena. Hey.
basi kabla ya sikukuu ya
Ndio. Kabla ya sikukuu ya nini?
Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye amewapa watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo,
Ehe. Yesu. Ndio. Hey. Ndio. Maliza.
Mungu.
Hey, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga,
Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga, kisha akatia maji katika bakuli,
akatia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu
Kwa hivyo kabla ya Pasaka, Yesu alichukua maji na besheni na kitambaa akawaosha wanafunzi wake miguu. Baadaye akawaambiaje?
na kuifuta kwa kile kitambaa.
13, 13, 14 Yohana. Sasa hey,
Na anasema, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema. Teremka.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu
Nikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu, nimewatawadha miguu, imewapasa hivyo
nimewatawaza miguu, imewapasa vivyo kutawazana miguu ninyi kwa ninyi.
nyinyi. Aya, imeisha.
Mwalimu, dosi imetosha.
Haya.